Na zile guts, atakuwa na hima, atakuwa anataka uwezo ule wa kuweza kupigana naye au kwenda kinyume na khalifa wa Bani Umayya, basi afanye hivyo, atapata kile alichopata huyu bwana ambaye ni Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma. Thumma jaa liyusalli rakatain, kisha akaja kwenye maqam ili aswali rakaa mbili, akamwambia taraktuhu saminan badinan batinan, akamwambia nimemwacha yeye akiwa saminan, mnene nono, badinan, tipwi tipwi, yani hata kutembea nafikiri ni shida, batinan, ana kitumbo.
Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya ghulam inni uallimuka kalimatin ihfazillah yahfazka ihfazillah tajidhu tujahak idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Watazamaji wetu wapendwa, tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa katika kipindi kingine. Na katika kipindi cha mwisho tulikuwa tumekomea pale ya kwamba baada ya kuzungumza kuhifadhiwa kutokana na vitimbi vya madhalim na viongozi, ni kwamba Nabii Musa alayhi salam na Firaun walikubaliana kukutana siku kuu, na hapo kukawa na mashindano makubwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala baada kuona hofu ya mtumi wake Musa alayhi salam, hofu ya wanadamu, akamwambia la takhafu, usiwe na hofu kwa sababu wewe uko juu ya. Kisha tukawa ni wenye kuzungumzia ya kwamba Muislamu wakati wote anakuwa juu kwa sababu anamsujudia Allah jalla jalalu, akida yake iko juu, anamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, bali na watu wengine wanaosujudia watu wengine, njia yake na manhaji yake ni mzuri kwa sababu inatokana na amri kutoka kwa Allah jalla jalalu, na vile vile hadhi yake na daraja yake na daur yake pia vile vile iko juu yani. Kisha tukawa ni wenye kuingia katika al-Imam Taus bin Kaisan, naye tukamwelezea kidogo wakati alipozaliwa babake na mamake kwa ufupi, na kisha vile vile wakati alipokuwa na masomo yake kutoka kwa maswahaba wale aliowakuta, kwa sababu ni katika matabiina. Sasa Imam Taus bin Kaisan rahmatullahi alayhi, naye ni miongoni mwa talamidh Ibn Abbas radhiyallahu anhuma al-akhyar al-athhar. Ibn Abbas alikuwa ni mwalimu wake, miongoni mwa walimu wake wakubwa. Ibn Abbas anafahamika radhiyallahu anhuma, ile hadhi yake aliyokuwa nayo, fadhila zake alizokuwa nazo na cheo chake mbele ya Bwana Mtume wa Allah jalla jalalu. Alikuwa mtu aliyechaguliwa na mtu alikuwa ni msomi na mtu aliyopokea hadithi nyingi na mtu alikuwa ni mtarjum aliyefanya tarjama ya Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua, mtohirifu. Wa huwa min ruwati al-Bukhari wa Muslim, naye Taus ni miongoni mwa wale Imam al-Bukhari wamewachukua miongoni mwa tabiina na wakawa ni wenye kuchukua hadithi kutoka kwao, kumaanisha kwamba Taus bin Kaisan rahmatullahi alayhi alikuwa ni miongoni mwa watu waaminifu mpaka Imam al-Bukhari na Imam Muslim wakawa ni wenye kuchukua, na alikuwa na wanafunzi wengi. Anasema dakhaltu al-haram li'atamir, niliingia katika haram Ya Maki, niliingia katika nyumba ya Allah, niliingia katika Al-Kaaba, msikiti mtukufu wa Makka, ili nifanye umra. Qala falamma adaitu, pindi nilipotekeleza al-umra, jalastu inda al-maqam, baada ya kutekeleza umra nilikaa kwenye al-maqam, yani maqamu Ibrahim, sehemu ambayo watu baada ya tawaf wanaswali rakaa mbili sunna. Kwa hivyo nikakaa pale, baada ya kwamba nimeswali rakaa mbili nikakaa, faltaf, nikawa ni mwenye kutizama ila nasi wa ila albayt, nikawa natizama watu na natizama nyumba, yani alkaaba. Fa idha bijalaba annas wassilah, mara nikasikia ile jalaba. Jalaba ni dhajja, sakh, dhajja ni fujo, makelele, sakh ya watu na silaha yani, wasuyuf, panga, wadark, yani dark turs min jildi, ngao ile ambayo imetengenezwa na ngozi, walhirab, mafumo, mikuki. Kisha nikatizama tena, fa idha huwa Alhajjaj bin Yusuf Athaqafi. Nilipotizama nikamuona kumbe ni Alhajjaj bin Yusuf Athaqafi, wa huwa al-amiru sifak, naye alikuwa ni amiri, kiongozi wa viuaji, yani wauaji, miongoni mwa wauaji wakubwa. Huyu naye alizaliwa mwaka wa 40 na akawa ni mwenye kuaga mwaka wa 95 Hijria, huyu Al-Hajjaj bin Yusuf. Taqulu fihi Laila Al-Akhyaliya, Laila Al-Akhyaliya, huyu Laila katika njozi au dhanifu, yani Hajjaj, anta alladhi ma fawqahu ahad, Hajjaj wewe ni yule ambaye kwamba juu yako hakuna mtu, illa al-khalifa wal-mustaghfir as-samad, aliyoko juu yako ni khalifa peke yake, khalifa walmustaghfir, na mwenye kusamehe, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyoko juu yako ni khalifa na Allah basi, wewe yani uko at the top, yani unaweza kusema Allah khalifa kisha ni wewe, kwa ule ukubwa na ule utukufu uliokuwa nao. Huyu bwana katala mia nafsi, aliua watu 100. Wa katala Said bin Jubair, na akawa ni mwenye kumuua Said bin Jubair. Said bin Jubair tabi'i thiqa, tabi'i ambaye alikuwa ni mwanachuoni, ambaye alikuwa ni faqihi, ambaye alikuwa ni mwaminifu. Huyu Said ambaye alizaliwa bin Jubair rahmatullah alayhi mwaka 46 na akawa ni mwenye kuaga dunia mwaka wa 95. Huyu ndiye mtu wa mwisho ambaye Al-Hajjaj kwa idhni ya Allah aliweza kumuua. Na baada ya kumuua Al-Hajjaj hakukaa hata siku 100, akawa naye ni mwenye kuaga dunia. Qala Al-Hajjaj, ra'aytu fil manam anna Allah qatalani, niliona katika ndoto usingizini kwamba Allah jalla jalalu ameniua mimi, bikulli nafsin kataltuha marra, kwa kila nafsi niliyoiua mara moja, illa Sa'id bin Jubair fa inna Allah qatalani ala sirati bihi 70 marra. Yani kila nafsi niliyoiua miongoni mwa zile nafsi nyingi ambazo alizoziua, na yeye ndiye aliyemuua Abdullah, sahaba mtukufu Abdullah bin Zubair bin al-Awwam radhiyallahu anhuma Makka, na mwili wake akauweka katika gate au katika ile njia ambayo watu wanapita, akaitundika juu pale ili kila anayepita ajue ya kwamba hii ni amali ya Hajjaj. Yeyote ambaye atakuwa na zile guts, atakuwa na hima, atakuwa anataka uwezo ule wa kuweza kupigana naye au kwenda kinyume na khalifa wa Bani Umayya, basi afanye hivyo, atapata kile alichopata huyu bwana ambaye ni Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma. Kwa hivyo kila nafsi aliyoiua Allah subhanahu wa ta'ala amemuua mara moja, isipokuwa Said bin Jubair ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kwake anasema katika ile ndoto aliyoiona ya kwamba katika sirat amemuua kwayo mara 70. Said bin Jubair ndiye yule aliyeomba, alimwomba Allah Jalla jalalu, ya Allah, usimwezeshe huyu bwana huyu Al-Hajjaj kumuua yoyote baada yangu. Na baada ya kumuua Said bin Jubair akawa haifahamu, hajijui, ana uchungu mkubwa. Madaktari wanaletwa hawaoni uchungu uko wapi, hawaoni kitu chochote, mpaka akawa ni mwenye kufa. Yaqulu Taus, Taus anasema faraaitu alhirab fajalastu makani, nikaona mafumo, nikaona mikuki. Kwa hivyo pale nilipokaa nikakaa tuli, pale nilipokaa nikakaa tuli. Wa bainama ana jalisun, na nilipokuwa mimi nimekaa, wa idha birajulin min ahli al-Yemen, mara nikamkuta kuna bwana miongoni mwa watu wa Yemen, faqirun zahidun abidun, fakiri maskini, zahid aliyopatia nyongo dunia, aliyopatia mgongo dunia, abidun, mtu ambaye alikuwa akifanya ibada mno. Akbala fatawafa bilbait, kwa hivyo alikuja akatufu katika ile nyumba Alkaaba. Thumma jaa liyusalli rakatain, kisha akaja kwenye maqam ili aswali rakaa mbili. Fataallaqa thawbahu bihiraba, kwa hivyo akawa ni mwenye kuitundika nguo yake juu ya fumo, mkuki ambao umewekwa na jeshi au askari miongoni mwa askari wa Hajjaj, junudul Hajjaj, miongoni mwa jeshi la Hajjaj. Fawaqa'at, ule mkuki ukaanguka, ala al-Hajjaj, ukamwangukia al-Hajjaj. Fastawqafahu al-Hajjaj, al-Hajjaj akaunyanyua akauweka sawa. Baada ya kwamba umemwangukia akaunyanyua kuweka sawa. Waqala lahu man anta, kisha akamwambia wewe ni nani? Qala muslimun, huyu bwana kutoka Yemen akamwambia mimi ni Muislamu. Qala min aina anta, ambia wewe ni mtu wa wapi, unatokea wapi? Qala min al-Yaman. Qala kaifa akhi indakum, ambia ndugu yangu kwenu nyinyi yuko vipi? Yani ndugu yake naye alikuwa yani akhi akhahu dhalim mithluhu, yani ndugu yake Athaqafi ambaye jina lake ni Muhammad bin Yusuf Athaqafi, ambaye alikuwa ni dhalim kama yeye, dhalim kama yeye. Qala ar-rajul, yule bwana akasema pasi na kichwa chochote, kwa sababu mwanzo hamjui ni nani, naona ni Muislamu kama yeye, wamekuja pale kufanya umra, kufanya ibada, khalas. Akamwambia taraktuhu saminan badinan batinan, akamwambia nimemwacha yeye akiwa saminan, mnene nono, badinan, tipwi tipwi, yani hata kutembea nafikiri ni shida, batinan, ana kitumbo yani. Qala al-Hajjaj, al-Hajjaj akamwambia ma sa'altuka an sihhatihi, sijakuuliza kuhusu afya yake, kuhusu siha yake, lakin an adlihi, lakini juu ya uadilifu wake. Huyu bwana akamwambia qala taraktuhu ghashuman dhaluma, nimemwacha yeye akiwa ni ghashuman, mtu ambaye anafanya khiana, anafanya udanganyifu, dhaluman, dhalim mkubwa. Qala amma tadri annahu akhi, wewe kwani utambui, hujui ya kwamba huyo ndugu yangu unayemzungumzia? Qala rajul faman anta idhan, kauliza wewe ni nani? Wewe ni nani? Qala ana al-Hajjaj ibn Yusuf, mimi ni al-Hajjaj ibn Yusuf. Qala atadhunnu, akamwambia atadhunnu, wewe unadhania annahu ya'taz bika, kwamba kila mtu atakuwa anakutukuza wewe au ana hofu nako wewe, bika akthar min itizazi billahi, kwamba unadhania wewe tutakutukuza wewe zaidi kuliko tunavyomtukuza Allah, kuliko tunavyomtukuza Allah, kuliko tunavyomnyanyua Allah, kuliko tunavyompenda Allah. Unafikiria hivyo? Qala Taus fama baqaitu fi ra'si sha'ra illa qamat. Taus anasema haukubakia unywele wowote kichwani mwangu isipokuwa ulinyanyuka, ulisimama wima. Qala faaflatahu al-Hajjaj wa tarakahu. Hajjaj akaponyoka, yani aflata ni kuponyoka kwa utoro, yani akajiingiza sehemu huyo, watarakahu, akamwacha. Limadha, kwa nini? Liannahu tawakkala ala Allah, Kwa sababu yeye alimtegemea Allah, na Allah fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mbora wa kuhifadhi, wa huwa arhamur rahimin, na yeye ni mrahimivu, ni mwenye huruma mno, ni mrehemevu mno miongoni mwa wenye kurehemu. Biidhnillahi taala leo tutakuwa ni wenye kukomea hapa, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie kila la khairi hapa duniani na kesho akhira. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.